Dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, zimekamilika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Mbeya City. Ilikuwa dakika ya 11 Saido Ntibazonkiza akaiandikia Simba goli la kwanza baada ya kupata pasi ya Clatous Chota Chama, kisha dakika ya 13 Richardson Ngodya akaiandikia Mbeya City goli la kusawazisha. Dakika ya 49 Simba wakapata goli la pili kupitia kwa Saido Ntibazonkiza kwa njia ya penalty, goli ambalo lilidumu mpaka dakika ya 56 pale Pape Ousmane Sakho alipoiachia shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa Mbeya City. Lakini pia dakika ya 78 makosa ya golikipa Aishi Salum Manula yakaifanya Mbeya City kupata goli la tatu, goli la pili kupitia kwa Juma Shemvuni na kufanya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa Simba kupata ushindi wa mabao 3 dhidi ya 2 ya Mbeya City. Matokeo haya hayakuwa stori kubwa kwenye mchezo leo. Mchezo huu ulibebwa na matukio kadha ambayo yaliuteka mchezo huo. Tukio la kwanza ni katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo pale kocha wa Simba alipofanya substitution ya kutoa wachezaji wawili, John Raphael Bocco baada ya kupata majeraha, lakini pia Clatous Chota Chama, mabadiliko ambayo yalizua kelele kubwa kwa mashabiki wa Simba. Nafasi zao zikachukuliwa na Kibu Dennis pamoja na Pape Ousmane Sakho. Tukio jingine ambalo lilitokea katika mchezo huo ilikuwa ni dakika ya 78 pale golikipa Aishi Salum Manula alipofanya makosa mengine, akaushika mpira lakini akashindwa kuzuia na kudhibiti na kufanya Mbeya City kupata goli la pili, goli ambalo lilionekana ni uzembe wa golikipa Aishi Salum Manula. Lakini yote tisa, moja kati ya matukio mengine yaliyotokea katika mchezo huo na kugusa hisia za mashabiki wa soka nchini Tanzania ni tukio alilolifanya kocha wa timu ya Simba Robertinho pale ambapo Pape Ousmane Sakho alipofunga goli la tatu kwa Simba. Yeye alionyesha hisia zake wazi wazi za kuvutiwa na kile kitu ambacho kilijitokeza katika mchezo huo. Mwisho siku, nini maoni yako? Andika kwenye comment hapo chini. Kumbuka kuwa karibu zaidi na sisi kwa kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Mimi ni Shekhani Mzaina, asante kwa sasa.